Kabla sija analyze episode ya 3 ya Ndoa Yangu ili kuifocus episode ya 4 kwenye matukio matano mazito, kwanza naomba nikupatie hii concept ikufae maishani mwako, hasa kwa wewe kijana ambaye hujaoa na wala hujaolewa. Umeona situation ambayo Mary anaipitia. Mary anaonyesha kumpenda Kelvin, si ndio? Na Kelvin anamsaidia Mary kama mfanyakazi mwenzake. Elewa sana hiki kitu ni kibaya sana, kwa sababu kipindi ambacho Mary anazama kwenye uhusiano wa kumpenda Kelvin, Kelvin anamsaidia kama mfanyakazi. Kwenye maisha ya kawaida unaweza ukabaki unalia kwenye maisha yako, hasa kumpenda mtu ambaye yeye anakuchukulia wewe kama rafiki yake ama kama mfanyakazi mwenzake. Yani usije ukathubutu kabisa, unaweza ukapoteza kila future ulionayo. Na ndiyo maana Kelvin amemwambia hivi Mary, umwombe Mungu umpate mtu ambaye ataikava nafasi ya Jordan. Na sijajua, labda yawezekana Kelvin anampenda Mary kwa sababu asingechukua nafasi ya kuondoka pale na kwenda kumfariji mbele ya wazazi. Lakini kumbuka, hata fedha ameikataa, maana yake anafanya yale yote kwa kusudi maalum la kuwa mfanyakazi mwenzake na sio kuwa mtu atakayeingia naye kwenye mahusiano. Believe me, hii picha ni smart sana. Sasa twende kazi. Sijajua dhamira kubwa ambayo mama yake na Kelvin anayo ni ipi ya kuweza kulipiza kisasi kwa mwanae ambaye alimpata baada ya kubakwa. Sasa yani uhusiano kwamba analipiza kisasi kwa mtoto wake kwa kuwaua wake ambao anawaoa. Yani amemuua mke wake wa kwanza wa Kelvin ambaye alikuwa na ujauzito, na sasa anaelekea kumuua Mary kama mdhaniwa wa mtu ambaye ana mahusiano na Kelvin. Je, dhamira kubwa ambayo mama anaifanya kwa jambo hili ni ipi? Kwani mtoto anakosa gani? Kosa ni la baba, anawekewa mtoto halafu kwa maumivu makali. Maana yake hatamani mwanawe wa kumzaa aweze kuwa na uzao. I see. Kuna wakina mama wana tabia mbaya na roho chafu na ngumu kama huyu mama. Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break ili nikupitisha kwenye hizo concepts 5 ambazo nimekuambia, japo mwanzo nimekubrush baadhi ya concepts madhubuti sana. Kwenye hoja ya mama, kwa maana ya mama Kelvin kuweza kufanya kisasi kwa mwanamke au wanawake ambao Kelvin anahitaji kuishi nao, nimepata mashaka nikajiuliza, baba yake halisi wa huyu mdogo wake na Kelvin ni nani? Na huyo baba aliyeweza kumbaka mama yake na Kelvin mpaka Kelvin akazaliwa ni nani? Haya ni maswali very important, yani ni muhimu sana kwa sababu ndiyo ambayo yanachochea series inaweza kuwaka moto, because inawezekana ukaja kumwona baba yake na Mary ndiye baba yake na Kelvin. Ili jambo nukuu inaweza kukustua sana. Binafsi huyu mama Kelvin ninamtem kama miongoni mwa wakina mama ambao wana roho ngumu za kuweza kufanya kisasi kwa watoto ambao wamewazaa wakiwa hawana uchungu wa mwana ambao mzazi anapaswa kuutambua. Inauma sana. Kelvin maskini Mungu hajui kwamba mama yake ndiye anayefanya matukio yote ya kuweza kuwaua wanawake ambao anaoa. Amemuua wa kwanza, anakuja kumuua Mary. Hii vipi jamani? Inauma sana eh? Sawa, inawezekana wasiwasi ukaanza kumuingia Kelvin baada ya mama kuja kuonekana akiwa chumbani kwake na situation ambayo aliwakuta pale sebuleni wakiwa na mdogo mtu. Kuna namna mambo hayakuwa sawa, na hizi dalili zinaweza kuwa nzito kwa sababu kama Kelvin akaanza kupata hisia tofauti na kuanza kufuatilia nyendo za mdogo wake na mama, kuna kitu atakuja kukigundua ambacho kita rise up baadhi ya mambo mazito hapo mbele, kwa sababu ipo siku atakuja kuuliza, hivi mama, baba yetu yuko wapi? Hilo ndilo swali ambalo nafikiri hapo mbele linaweza kuzua utata mkubwa ambao hauna majibu. Najua huyu mdogo wake na Kelvin anafahamu ABC kuhusu kaka mtu ambaye sio Ni tumbo moja lakini baba sijui ni tofauti, hata haieleweki. Yaani kuna mambo yanakuja kuwa mazito hapo mbele. Movie inanoga sana. Tukija huku chumbani, Amina tayari ameshalala na Jordan. Sasa mashaka mazito ambayo mimi ninayo ni haya hapa. Inawezekana for the first time Amina ana sleep na Jordan alafu ananasa mimba au ananasa ball. Hii inaweza kuja kujenga tafsiri ya kwamba Mary anapaswa kuolewa na Kelvin kwa sababu Jordan yupo na mtu mwingine. Halafu bahati mbaya ana ushahidi wa video na picha kadhaa ambazo ametumiwa na dada yake. Hii imekaaje? Na lengo la dada kumtumia Mary zile picha shuhudisha kile ambacho mpenzi wake kwa maana ya Jordan anakifanya, na Jordan hajui kama picha zimemfikia. Otherwise kama ilikuwa ni game na anafahamu, basi hakuna shaka. Ila haya maneno ambayo Mama J kayazungumza mbele ya Maya na dada mtu kwamba hayo ambayo mnayaona ipo siku yatakuja kuwatokea kwa sababu Mary ni binti kama nyinyi. Sasa ni maneno magumu ambayo kweli kwenye maisha ya kawaida yanaweza kuingia kwenye mfumo wa maisha ya mtu na kumharibia kila kitu. Hii ni possible kwa sababu tunaishi katika maisha ambayo wengine wameshawahi kuyaishi. Thus, haya ambayo tunayaona kwetu ni marudio, ila ni mapya kwa sababu hatujawahi kuyaona in some consistency. Kwa hiyo kile kitendo cha mama kuwaambia vile kina focus kwamba bado moyo wake hauna matamanio ya kumwona Jordan akiwa na Amina, ila unatamani Mary ndiye awe mtu sahihi kwa upande wa Jordan. Je, action ya mama baada ya kuona kwamba Jordan yupo na Amina imekuwa katika hali gani? Nafikiri mpaka nazungumza hivyo kwa watoto wake wa kike alikuwa anajua kwamba Jordan kwa sasa yupo na fulani. Sasa sijajua ile kauli ambayo aliisema kwamba kama hataweza kumuoa Mary asije akamtambua Mama J kama ni mama yake na Jordan. Sijui kama nielewa hapo. Yes. Sasa je, Mama J anafahamu kuhusu Jordan na Amina ama hafahamu? Wakati huo tumeona tabasamu la baba wa Mary pamoja na bibi likiwa linatamani kuona kitu kati ya Kelvin na Mary. Na bahati mbaya nimekuchombeza hapo mwanzo kwamba mlengo mkubwa wa Kelvin ni kuweza kumsaidia Mary kama mfanyakazi mwenzake na sio kama mtu wake wa karibu ambaye wanaweza kaanzisha mahusiano. Sasa hii inaweza kuwa ni rahisi kwa upande wa Mary kuweza kupona kwa sababu anaweza asiingizwe kwenye familia ya kina Kelvin, manake hampendi na hatimaye kifo kikawa mbali kabisa. Lakini kama kukatokea situation na kufanya mauaji nje ya uwepo wa Kelvin kwenye mahusiano ya Mary, basi mama Kelvin anaweza kuingia kwenye wakati mgumu ambao kutazuka ugomvi kati ya Kelvin na familia ile pasipo kufahamu kwamba mama ndiye anayehusika na tukio la mauaji, kwa sababu Kelvin anaweza akasingiziwa kwamba yeye ndiye aliyehusika kwa sababu ni mtu wake wa karibu na amekuwa akihudhuria hapo nyumbani mara kwa mara. Umeona jinsi ambavyo vita inaweza kuwa mbichi, ni mziki mnene sana. Anyway, kwa leo kuna concepts hizo na nimeshakwambia mambo mazuri ambayo tumeyaona. Nimefurahi sana kuona Kelvin ameweza kumbembeleza Mary na ameweza kulala, na hii inaashiria kwamba combination hii iko best, na nimesema kwamba inaweza ikawa inachukua nafasi ya Loveness kuweza kuact ama kuigiza na Kelvin. Lakini pia jinsi ambavyo bibi anampenda mjukuu ni tamu sana. Wakina bibi huwa wanakuwa na moyo fulani wa dhati wa kumpenda mtoto, na mtoto anadekezwa kama mayai, lakini anaonesha upendo wa dhati. Ila sijapenda kuona mama Kelvin analipiza kisasi kwa mwanae. Yaani hii ni mbaya sana. Tunatamani kumfahamu baba mhusika wa Kelvin na baba wa huyo mdogo wake na Kelvin ni nani? Ikiwa ni baba tofauti, mambo yatakuwa ni mazito, na Kelvin hafahamu kwamba yeye alizaliwa baada ya mamake kubakwa. I say. Anyway, asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.